Tumekuwa sisi tukiamuka tukienda makazini ni kusumbuliwa na wezi. Hakika tunaomba Mungu aliye juu au wezi wabadilike ama iendelee hivyo kunaendelea. Juu sasa Mwingi imekuwa kila siku kila masaa maduka imevunjwa, watu wamenyang'anywa, watu wamevunjwa mikono. Hivyo ndio tunaomba sisi watu wabadilike, ama si hivyo ukweli Mwingi kumekuwa kuzuri, kwa maana tukiona hao wezi kama wanashikwa mpaka mchana kumekuwa kuzuri. Tunaomba tu serikali nayo ingilie, ianze kushika hao wezi kabla hawajamalizwa na wananchi. Ukiona mwananchi anashika mwizi na anasema ni mwizi na amemuimbia, ni ukweli amemuimbia. Hawezi akasema kama hajamuimbia akiwa amemuimbia. Tafadhali askari wakae ngangari, wakae pamoja na wananchi, wachukue information kwa mwananchi, ndiye Mwingi kukue kuzuri. Kuna hadi iko huko juu iliimbiwa mbao, huyo mwizi akashikwa akachomewa hapo hapo. Kuna mwingine walikuwa wanaimba na huyu mwenye amechoma leo ni kama alikuwa kwa hiyo kikundi yenye ilikuwa Summer Spring. So hii operation I think itaendelea, mwananchi na serikali wakifuata wenzi ndio Mwingi kutulie. Kuna wenzi wamekuwa wakiimba sehemu sehemu. Hivi majuzi mimi nausanga maji hapa Mwingi. Hakika niliamka usiku saa 8 nikitembea nikienda kwa tangi ya maji nikatege maji, nilipata watchman wote hii petrol station iko hapa Lexo wameshikwa, wale watchman wamefungwa hapa kwa mtaro. Hapa kwa hii mtaro tu huyu mwizi alikuwa anachomewa. Na mimi nikatishiwa maisha, nikakimbia, nilikuwa na pikipiki nikaenda kuanguka nikaumia hata. So tafadhali watu waache kuimba. Ndio hii wizi imekuwa mingi. Mwingine alichomewa na huko juu kunaitwa Kibiriti. So hii wizi imekuwa zaidi hapa Mwingi. Na tunaomba serikali ishikane na mwananchi ndio wizi iishe Mwingi.
Majina naitwa Peter Mutuma, Sub County Police Commander, Mwingi Central. Of late tumekuwa na cases of mugging within Mwingi Township, na sababu ni ya kwamba wale wakora wameachiliwa kutoka Waita Prisons wameingia ni kama wako na new tactics because hata wanasima milika mwizi usiku. Inaonekana hiyo ni cartel, but we have intensified enough patrols day and night. Beat areas iko na enough police officers. I mean members of public in case of anything wanapigia OCS simu na ama OCPD or any officer ambaye wanajua, so that we can be very fast to respond on such situation. Ningeomba members of public waache kuchoma watu in case kama anapatikana na makosa. Ale tuletewe hapa mbele ndio sisi tuweze kukabiliana naye kulingana na sheria ambaye imewekwa na serikali ya Kenya.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.